Yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu siku ya leo. Tumetoka na majonzi na simanzi. Target yetu ya Tanzania tuione nusu fainali. Uwezo tulikuwa nao, nia tunao, lakini ndio mchezo wa mpira kwa kweli una matokeo ya kikatili sana. Leo vijana wangu yaani kipindi cha kwanza kupambana ile ambavyo mimi nilivyowazoea, lakini najua ndio football, huwezi kila siku kata kwenye game. Nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Tanzania wenzangu tuliojitokeza leo uwanjani, tumejaza uwanja, tumeipa nguvu timu yetu, tumesapoti timu yetu kwa idara zote. Kwa kweli nimeumia sana, lakini ndio football jinsi ilivyo. Kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, sababu mechi kama mechi kwa tunamaliza kipindi cha kwanza tulipata nafasi clear goli, hatukufanikiwa kufunga.
Basi kwa asilimia ni sahihi zaidi kumtupia mchezaji mmoja mmoja au mtu yote lawama baada ya matokeo tuliyopata leo dhidi ya Morocco?
Kwangu mimi hamna, sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwanza hata hivyo wachezaji wetu na technical bench kwa ujumla wametupa kama promotion fulani ambayo sisi wengine yani kama wametusurprise, yani hatujategemea kwanza kufika hatua hii ya robo kuelekea kwenye nusu. Miaka mingi sana si chani sana sana, si wa Tanzania tulikuwa tunachagua nchi, wengine walikuwa wako Senegali, wengine wako Nigeria, wengine si wako Zambia, miaka ya zamani. Lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametujalia mashindano yanakuja kwetu Tanzania, Kenya na Uganda, tumeingia katika hatua hii ya robo fainali. Kwa hiyo sina mchezaji wote wa kumtupia lawama, kwa sababu hata wenyewe wachezaji hawakutegemea kama kweli wataingia robo fainali, lakini ndio football jinsi ilivyo. Sina kumlaumu, sina kumtupia lawama, ndio mpira jinsi ulivyo. Mpira unauma, lakini ndio hivyo, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Basi milioni wa mashabiki umati unaoona hapa walikuja na matarajio makubwa ya kutinga hatua inayofuata, lakini leo hiyo inaondoka kinyonge.
Lengo letu lilikuwa liko hivyo, lakini kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nachoambia tu mashabiki wenzangu, tumeumia kweli, tumeumia kweli kweli, lakini ndio football jinsi ilivyo. Kama ulivyoona serikali wamejitahidi, wameweka kabisa mzigo bwana, hela hii hapa, mkishinda kuna hii. Usifikiri kwamba wachezaji nao hawataki hela, wanataka hela. Ukipata goli moja kuna milioni 20 haya wamekosa, hamna ambaye ameridhika, lakini ndio mpira ndivyo ulivyo. Wachezaji wameumia, sisi tumeumia, ndio football.
Bwana, mimi naweza nikasema, kumbuka tunaijua taifa letu, watu wengi hawana mapenzi makubwa na taifa. Leo hii wanapata matokeo kama haya, huoni tena tunarudi kutumia nguvu nyingi kuwahitaji mashabiki?
Hapana, hapana.
Kabisa.
Kwanza kitendo chenyewe cha kuingia robo fainali ndio asilimia kubwa wamefarijika, na ndio maana leo umeona wamejazana uwanjani, na ndio maana unaona hapo pana mziki, watu bado wanataka kucheza mziki. Ungekuta mziki DJ yuko peke yake na maspika, lakini watu bado wapo wanataka kucheza mziki. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nachowaomba tu mashabiki wenzangu, nachowaambia mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo ya kikatili, na sisi hatukutumia sana mdomo. Majirani zetu nafikiri uliona walitumia sana mdomo, wakajitamba, wakatuzia kikombe letu jepesi, wao wao ndio gumu. Matokeo yake yule yule mzee tena kwao pale pale nao katoa, japo kwa mikwaju ya penalti. Ndio football jinsi ilivyo.
Wewe unasema moja moja sisi na majirani zetu.
Ndio maana yake, lakini sisi tofauti na wao, wao ndio kwa mara ya kwanza kuingia hatua hii. Sisi tushaingia hizi chani chani nini, tushasogea sogea sana, hao ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo tushazoea.
Naona mbinu za mwalimu, unazungumziaje jinsi ambavyo mwalimu alivyoiongoza Taifa Stars?
Nampongeza technical bench nalipongeza, lakini wale ndio wachezaji ambao tulikuwa nao. Kwa wenyewe wachezaji inabidi wao wenyewe sasa waangalie wamekosea wapi, wafanye nini, waendelee kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania.
Bwana Pasi Milioni, mimi nikushukuru na neno lako la mwisho kumalizia. Kumbuka tuna mechi ya friendly mechi hapa inakuja ya nafikiri ya kufuzu inakuja hapa mbeleni ya Taifa Stars.
Tutaendelea kujipanga, mapungufu tuliyoona yatafanyiwa kazi na imani tutafanikiwa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Sisi kilichobakia mashabiki wetu ni kutimiza wajibu wetu. Tukiwa kama mchezaji wa 12 tumejaa kwa wingi, tumesapoti timu yetu, wachezaji nao wamepambana kwa kadri ya mali. Na nachotaka kuambia mashabiki wenzangu, wale wachezaji tuliona pale, wachezaji wetu Wao wenyewe vile vile hawakuridhika matokeo waliyopata, wameumia sana, wameumia sana, lakini ndio football, ndio jinsi ilivyo. Ombi langu mimi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aliahidi gari la Crown kwa golikipa kama asipofungwa goli, kwa kazi aliyofanya golikipa wetu wa Togo, kama kuna uwezekano amkabidhi tu gari hilo kile safi,
Apewe hivyo hivyo.
Apewe, anafanya kazi kubwa sana.
Basi nikushukuru sana na kwa muda wako.
Pamoja pamoja, tusisahau bajaji haitufikishi nyumbani na kichwa cha nyoka kibebe mzigo na nyoka abebe mzigo.
Jaribu maneno kadhaa. Tulia maneno. Ilipigwa ngapi leo?
Pasi la nyingi sana, milioni 250.
Asante sana.